How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
E bana, mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta MENEJA Dingano wa Konde, tunakwenda kupiga naye stori mbili tatu. Kwa nini mwanamuziki Harmonize maarufu kabisa kama Konde Boy, Teacher Konde hajaonekana kwenye uzinduzi wa album ya mwanamuziki Jux, na wengi mnafahamu kabisa kwamba Jux alizindua albamu yake ambayo inaitwa The King of Hearts, na Jux alimualika Harmonize, Jux kamwalika Diamond Platnumz, alialikwa pale Rayvanny, lakini mwanamuziki mkubwa ambaye alifika pale alikuwa ni Diamond Platnumz. Rayvanny hakufika pale kwenye uzinduzi wa albamu ya Jux, lakini pia Harmonize hajaonekana pale. Sasa tunakwenda kupiga story na meneja wa Konde, anazungumziaje, anasemaje, kitu gani ambacho kilipelekea ama kilichangia mwanamuziki Harmonize kuto kuhudhuria ama kuto kufika kwenye uzinduzi wa album ya mwanamuziki Jux. Twenzetu hapo tukapiga story na MENEJA Dingano wa Konde. Yeah, twenzetu hapo.
Yeye Jux, unakumbuka mara ya mwisho Harmonize alikuwa na kitu chake akawapost Jux pamoja na Darasa. Unakumbuka Jux aliongea nini? Mpaka akakaa kwenye interview akaongea vitu vya kijinga, au sio? Wewe unaanzaje kupost mtu eti njoo kwenye kitu fulani kitu fulani kitu fulani? Ule yani pale katumia upepo. Kiki. Amejua kwamba bila Harmonize hapa mambo hayaendi. Sawa.
We.
Mwenyewe sijui.
Jux alimwalika Harmonize pale kwenye uzinduzi wa album
Alimwalika kwenye simu Instagram. Wewe Harmonize kama hadi Ben Pol, ni Ben Pol alimchana. Akamwambia bro, tumia akili wewe. Au sababu unanichukuliaje? Wewe unaingia tu AG nini unaingia unaanza eti njoo kuna nini na nini na nini na nini, alafu wale jamaa ndo wamepost Wasafi.
We.
Kwa nini ile cover ametengeneza nani? Swawa. Kuna nembo zao pale.
Kwamba Ben Pol atakuwepo.
Eti Ben Pol atakuwepo. Why? Mpigie simu. Kwanza sio mpigie simu. Vuta ndinga, washa mafuta, mtimbie mwamba.
Kwa hiyo kumbe Jux alialika watu pale bila kuwataarifu, yani kuwapigia simu.
Bila kuwataarifu. Ben Pol kwanza, wa pili Harmonize, Harmonize alionekana.
Pale kwenye uzinduzi.
Alikuja. Wewe ulikuwepo pale?
Harmonize kaingia mitini.
Ulimwona Harmonize? Sio kaingia mitini. Au sababu Harmonize anajielewa. Yeye Harmonize alimwambia kabisa amemkosea, amekaa sijui kwenye nini, sijui nini, sijui nini, anataka anatumia jina lake sijui nini, yeye na Darasa. Unakumbuka? Si ndio? Unajua hapa hapa Mungu analipa. Yeye amekurupuka na yeye amechukua simu yake, Harmonize atakuwepo hivi na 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 hivi. Mchizi hajamjibu wala nini. Kamkaushia tena Ben Pol naye kidogo kama kampa keki. Angemkaushia tu na yeye. Sawa bana. Tembo hajafika pale Mkonga. Mnyana sijui akaona hapa mambo atakuwa mengi hapa. Alafu mbona ule yani ile ni kiki. Lazima alijua kwamba Harmonize hawezi kuja. Kwa lazima amposti pale ili upepo uwepo, mafans wajue kabisa kuna kitu kitafutu fulani, tukae kwenye media tusilale, wanaenda waende kama angalia Harmonize. Harmonize sio mjinga, katumia tumia tu lebo lebo zake kijinga jinga.
Harmonize?
Atulie, afanye mambo yake.
Harmonize?
Afu kwanza kwenye albamu kila siku sherehe. Hamwezi kutoa albamu mkiwa chumbani wapenzi wenu. Mbona Harmonize katoa albamu imetoboa mpaka sasa hivi imevunja rekodi. Haya, vunjani rekodi sasa ya Harmonize. Maana mnaita watu kibao, mara huku huyu, mara huyu, mara huyu, mara huyu, mara gharama kibao, au sio bana? Hela yenyewe.
Njoni, njoni huku.
Njoni, njoni huku, njoni wapi? Tulia wewe, au sio bana? Mziki ushakuwa sasa hivi jina lako kubwa. Toa albamu ipeleke iende. Unakunywa juisi nyumbani na bebi, unaangalia vyuma vinavyosikilizwa, au sio? Ujiamini. Haya mambo machie Mario. Mario ni mtoto mdogo, ana haki ya kufanya vile vitu. Kwani Harmonize alishafanaga pale Mlimani City. Sasa hivi ashakuwa, anaona hebu niwachie vijana. Au sio bana? Mario naye kafanya kile. Mario ni safi kabisa. Ameita mablaza hapa na kitu fresh amsupport hadi Tembo kafika pale. Dogo Janja subiri kamsupport. Au sio bana? Albamu yake maana anatoa. Uongo kesho na kesho kuta Mario naye amelala na mpenzi wake Mimi Manzi. Au sio bana? Anakula naye bata, albamu inaenda. Sasa Jux si msanii wa leo, si msanii wa kitambo. Au sio bana? Unatoa albamu unaanza kuitaita watu kibao, ita watu wenye heshima zao. Kuna rais alikuja pale waziri. Umeisha vijana kibao. Harmonize alita waziri na marais. Dimpoz kaita mawaziri na marais. Mbosso kamuita nani? Zuchu. Jux kamuita nani?
Diamond aliitwa.
Jux kamuita nani? Nani yule wanamuita? Aya! Anachana chana sijui anapiga piga kelele. Wewe vipi bwana?
Young Lunya.
Young Lunya. Ita watu wenye heshima. Dunia ishangae.
Kwenye uzinduzi wa albamu yako.
Albamu, andaa vitu vyenye akili, watu wenye heshima, wanaojulikana kwenye nchi Afrika Mashariki na dunia. Mtu anakaa duniani na watch albamu ya Harmonize. Nakumbuka Chris Brown alikuwa online.
Unakumbuka? Na alisema kabisa naangalia albamu. Na kweli akawa online. Au sio bana? Hivi ndio tunavyotaka mziki ukue. Bana iko online anaangalia albamu ya Harmonize. Ukue mziki. Wasanii wakubwa wanapakua albamu. Au sio bana? Albamu inachomeka chomeka, pakua pakua, sijui na mapita huku pinda pinda. Usituletee mambo hayo. Mziki sasa hivi hatutaki matusi bana. Jux ameshaamua kuingia upande wa pili, atulie upande wa pili. Hataki kudenga denga hapa. Au sio bana? Yeye anajua kabisa yeye sasa hivi kuna Mwambino. Sina Mwambino wapi na wapi. Konde Gang na Wasafi wapi na wapi. Wewe umeleta shobo kule, tulia kule. Au sio bana? Si tuache na mambo hayo. Au sio bana? Na mtu wa huko hawezi kuleta shobo mtu wa huko. Au sio bana? Kwa hiyo wewe hapa watu kwa Mwambino huku, Harmonize huku, ili ile albamu iende. Au sio bana? Upate kiki, albamu isogee. Wewe tulia na albamu yako na Diamond. Diamond kweli kamsupport. Nimeshukuru kaenda kumsupport Janja fresh, lakini kwa swala la Harmonize Jux kakosea kwa sababu yeye mwenyewe ndo alianzisha mambo. Alipostiwa akaongea sana hadi akaitisha interview. Akaongea sana, Harmonize katulia kimya. Leo tena naingia tuna post bila kumpigia mtu simu. Bila kuja Konde Village pale Mnyamwezini pale, njoo ngongo ngongo, mwanangu vipi good. Mnapeana hai, mnaingia ndani, mnakohoa kidogo, au sio bana? Mnaweka mipango mezani. Ndio maisha yanavyoendelea na ndio vijana wanaenda. Mbona Mondi mara nyingi akiitaita watu anawafuata bana. Hawa wanawatuma machawa wake nini, hebu nendeni fulani, nendeni fulani, nendeni fulani. Bro anafanyaga hivyo. Akulupokagi tu kuweka weka watu kwenye eji yake. Yeye no, anajua muziki wataka hivi, wataka hivi. Na sio kila mtu awepo.
Atakuwepo Harmonize hapa.
Sio kila mtu kwanza awepo. Wewe unataka kila mtu awepo? Chukua wachache wawepo, nao wanaobakia wataenda sehemu nyingine baadaye. Wewe unataka Harmonize, Diamond, Alikiba wote wawepo hapo. Wewe uko kwa nani?
Na ukiangalia Jux alimwalika pale Diamond Platnumz, akaalikwa Rayvanny, akaalikwa Harmonize. Yani wasanii wazito wazito hao walialikwa pale, lakini waliofika pale ni Diamond Platnumz peke yake na wasanii wengine hao wadogo wadogo wakina Young Lunya, wakina nani hao, wakina nani, wakina B2K wale wachanga wale.
Sasa mtu mzito peke yake si ndo Mondi? Na watu washangaa kwa sababu ya Mondi pale.
Mondi, Mbosso walikuwepo pale.
Nimekwambia Mondi hao wengine hawana mvuto pale. Diamond akifika sehemu nyingine wote mvuto mmepoteza. Labda yeye kama asiwepo.
Yani isingekuwa Diamond Platnumz kufika pale kwenye uzinduzi wa album ya Jux, manake ule uzinduzi ungepoa.
Ungefeli sana. Ungepoa kabisa yani. Tena amshukuru Mondi.
Ati?
Amshukuru Almasi. Jux amshukuru Almasi sana. Hata mitandao yote imeangalia kwa sababu ya Almasi kuwepo pale. Na akabang kama kawaida yake. Au sio bana? Akapita hivi. Yeye ndo kaenda kuleta mvuto mvuto kidogo, nyota nyota hapa kaipa kidogo vikiki vikiki. Harmonize angekuwepo, albamu mpaka sasa hivi ishatoboa.
Ati?
Lakini kachimba akaona subiri nitulia. Sasa kwa nini wewe unaingia tu kwenye Instagram unapost? Si umpigie simu basi. Wewe ulikosea. Basi jisahihishe basi. Dogo, sorry bana, mimi nilifanya hivi na hivi, nisema nini? Kausha. Au sio bana? Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Poa poa. Si angeisha. Yeah. Kwa hiyo ukimwaga mboga tunamwaga ugali.
Ngoja kwanza, kati ya Harmonize na Jux, nani alianza kumchokoza mwenzake mpaka beef likawa hapa lilipofikia?
Harmonize alimpost Jux na Darasa kwenye show yake. Sawa. Sijui ilikuwaje. Sawa, kwa sababu naamini kipindi hicho mimi nilikuwa sipo kidogo. Sawa bana. Kwa hiyo Jux akajikuta anaanza kuongea vitu vingi na Darasa. Baadaye nilipofuatilia nikaona hebu subiri niache mambo ya muziki, labda watu wanatumia kiki au sio bana. Lakini baadaye nikaja kugundua kweli Dogo Janja alifanya kitu ambacho hakikuwa sahihi kwa kipindi kile. Au sio bana? Lakini Jux sio bana, alitakiwa atulie, aone okay, kama dogo mimi nilitoa maneno makali, afu akakaa kimya. Kwa sababu jambo kwamba alikosea, okay, I don't care. Subiri muende wani. Au sio bana? So atumie brand yetu kuposti kwenye mambo yake. Kumbe kwa anatafuta upepo. Mwisho wa siku kwa wazailisha mashabiki wake kwamba anatumia shobo kwa majina ya watu. Unajua? Yeah, lakini kwa hiyo anatakiwa atulie. Siku nyingine anatakiwa ajifunze.
Sawa. Labda albamu hii ya mwanamuziki Jux, mtaalamu kabisa huyu wa R&B. Albamu hii inaitwa The King of Hearts. Labda albamu hii ya Jux itafika wapi kwa mtazamo wako meneja Dingano?
Albamu mzuri tu. Albamu mzuri kwa upande wake.
Umeicheki?
Yeah, nimesikiza kama nyimbo tatu hivi.
Sababu ngoma zipo 16 mle, track 16.
Nimesikiza nyimbo tatu mpaka sasa hivi. Kuna albamu mimi napakua ngoma ambazo nazipenda. Sawa. Kwa hiyo kwangu mimi ngoma, kuna ngoma mzuri, albamu itakuja na itasogea kidogo. Sawa. Lakini kuna nyimbo ambazo kidogo kama ametungiwa Jux.
Yaani tuseme kwamba ni hazijakugusa.
Yes, kitu kama hicho. Hazijanigusa sana. Yaani hazijaniumiza sana. Yaani Mbosso kidogo EP yake kuna nyimbo kama 4 5 hivi zilinigusa. Haijanigusa sana. Sawa. Ya, kwa sababu ngoma za mapenzi nzuri na Jux anaimba vizuri, lakini kuna ngoma tatu tu ambazo ndio nimezipenda na nimezipakua nazo. Lakini albamu mzuri, Itasogea kimtindo.
King of Hearts.
Yeah.
Labda unampa nafasi ya ngapi Jux kwenye muziki wa Bongo Flava ambao anaofanya?
Kwenye ngapi?
Yaani unampa nafasi ya ngapi? Kwa sababu wanaofanya muziki miongoni mwa wasanii 10, Jux unampa nafasi ya ngapi?
Wasanii wangapi kwenye ngapi? Jux nampa nafasi ya 8.
Jux nafasi ya kwenye muziki wake wa R&B.
Nafasi ya 8 kwenye muziki wake. Yeah, yes, amefocus kwenye biashara huko watu waachie wenyewe.
Yule muuza mashati, viatu, nini.
Muuza boxer. Anauza boxer za Wachina wale. Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hata Harmonize ni mteja wake, kwa sababu tuliona Harmonize naye amepiga picha, kavaa box alafu ile picha ilizua gumzo kweli kweli kwenye mitandao.
Na hapana. Sina Jux hatu hazihivi.
Kwa hiyo Harmonize hawezi kununua kabisa nguo za Jux.
Si boxer tunaagiza South Africa. Asia huko. Yeah, vitu kama hivyo.
Tutegemee kumuona Harmonize na Jux wanafanya ngoma pamoja.
Ah, sio kweli. Milioni 100 akitoa fresh. Tumeweka milioni 100. Milioni 100 fresh.
Kwa hiyo Jux na Harmonize hawawezi kufanya ngoma pamoja.
100 watafanya.
Yaani Jux aje na milioni 100.
100 kamili. Tumeipost na kila kitu watu wana oh, hujui. 100. 100 kamili aje ngoma inatoka. Akae kuna ubaridi pe. Maji kuna ubaridi kitambo. Ngoma zote anatoa zifike hata 3 trending.
Kwa hiyo Jux ngoma zake hazina power, hazina kichwa wala miguu.
Na power wala miguu wala kichwa, kwa sababu hata 5 trending yachukue. Kwa akifanya ngoma na Harmonize atakaa kuna ubaridi kule hata wiki 2 atajivunia.
Lakini Jux yupo karibu sana na Diamond Platnumz. Yaani Jux bwana, Jux yupo karibu sana na Diamond Platnumz.
Ndio maana tukutaka shoba, na ndio maana tulimwambia kwamba hatutaki utumie brand yetu. Shoba za nini? Watu wawili wote wa nini? Umeshakaa kwa Mondi, kwa Mondi.
Labda ukaribu huu wa Jux na mwanamuziki Diamond Platnumz, unadhani Jux atanufaika kweli na ukaribu huu na Diamond Platnumz?
Jux anataka upepo, Mondi sana upepo kimtindo. Kwa kuwa na Mondi kuna upepo fulani utakuwepo.
Kwa hiyo huenda Jux akanufaika na Diamond Platnumz.
Of course, ndio maana yuko naye muda wote. Maana yake ananufaika naye upepo, labda vikiki vikiki fulani vya albamu hii, ya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo Jux akiwa karibu na Harmonize hawezi kupata power kwenye muziki wake.
Sio hawezi kupata power. Kama umeshaamua kuwa Konde Gang, utakuwa Konde Gang. Ukiwa Wasafi, utakuwa Wasafi. Hauwezi kuchanganya sumu hapa na maziwa. Yeah. Kwa hiyo ameshachagua upande wa pili awe upande wa pili. Yeah. Kwa hiyo akitaka huku ngoma 100, mtu mwingine ngoma 100, hatuna beef. Yote anayekuja sisi tuna saini 100, tunapiga ngoma kwa leo safi na tunakaza na tunakufanya kazi nzuri tu. Yeah.
Bwana, tunashukuru sana meneja Dingano, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu muziki wa Harmonize lakini pia muziki wa Jux, na bila shaka wengi mliona siku ya jana mwanamuziki Jux alizindua albamu yake ambayo inaitwa The King of Hearts. Jux alialika wanamuziki wengi sana wa kike na wa kiume, Diamond alikuwepo pale, wakina Gigy Money, wakina Young Lunya, aka Mbuzi, Young Lunya Mbuzi alikuwepo pale, wakina Quick Rocka walikuwepo pale, lakini mwanamuziki Harmonize hajaonekana pale, lakini pia mwanamuziki Rayvanny hajaonekana pale. Na hii ni PTV Tanzania, tupo pamoja, au sio?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.